Hapana, mimi nilikuja tu kuona mipango inayofanyika ambayo ya nje ya uwanja, alafu nakuja kuangalia kwenye ndani ya uwanja, unaona hakuna mpira unaochezwa. Yaani wamekuja yani kushangilia vitu vya ajabu kabisa. Mpaka tunajiuliza, hivi ndio hii Simba kweli ilikuwa inatafuta ubingwa kweli? Walikuwa wanalalamika ligi ngumu, kumbe mipango yao yote wenyewe walikuwa ni kiatu. Kama wewe ulikuwa umeangalia huu mpira, najua umeona vizuri kabisa. Goli la kwanza limefunga kafunga Saido. Yaani walishangilia azifu na goli la kusawazisha hilo. Jazi maji wanasawazisha goli, angalia ushangiliaji ule pale. Wakafunga goli la pili ambalo ni la pili la ushindi. Ambao matokeo yakisha 2-1 wameshinda. Yaani hakuna hata mtu mmoja aliyeshangilia, wamenuna. Sasa unajiuliza hii Simba inataka ushindi leo au inakuja kufanya nini hapa? Kwa nini goli linafungwa na Simba sisikii kidedea, sisikii? Yaani ilibidi nishangilie mimi peke yangu kumsupport yule nani aliofunga goli yule. Hadi wenyewe walikuwa wanaulizana nani kafunga, nani kafunga? Nikamwambia Saido. Hamna bwana muongo tudanganya. Nikamwambia shangilieni Saido. Sasa leo kilichokuwa cha ajabu, tulia, leo kilichokuwa cha ajabu, magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi kabisa. Ila magoli ya Mayele, ndio walikuwa wanainuka uwanja mzima.
Magoli?
Magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi kabisa leo. Lakini magoli ya Saido ndio yalikuwa yanashangiliwa.
Sasa Mayele hapa alikuwa anacheza vipi hapa?
Naomba ninukuu vizuri.
Ndio.
Magoli ya Simba yalikuwa yashangiliwi.
Ndio.
Ila magoli ya Saido nitabozokiza ndio yalikuwa yanashangiliwa hapo uwanjani. Ndio magoli ya pili kushangiliwa. Ndio hivyo. Sasa kule tunajua mabingwa kila mahali.
Ndio.
Mayele hawezi, yani level za hapa Tanzania, yeye alishavuka. Alicheza Champions League. Mayele kacheza Champions League ya Afrika. Mayele kafunga magoli 7. Bingwa yeye hadi sasa hamna aliyemfikia kule. Akahamia kombe la Confederation. Ana 7 kule alimfikia. Huku ndo kama hivyo unaona yani. Unaona kama ndo huku unaona yani timu nzima za ligi kuu zinaungana ili kumzuia asipate kiatu. Timu zote ligi kuu zinaungana. Angalau za faulu watu hawaruki, wanageuka tu goli. Yaani mazingira unaona kabisa mazingira bana leo afunge hivyo. Na ni Coast ukiangalia hii mechi kama ya leo. Coast wameshindwa wao wenyewe tu. Wamepewa mapochi matatu. Yaani mechi ya leo ni kuibie siri leo. Yaani leo ilikuwa ishe 4-3. Hizo tatu zote hizo alikuwa afunge Saido.
Hizo
Hizo tatu zote alikuwa afunge Saido.
Hizo za ndani hizo.
Hizo na kuibia siri hiyo. Lakini sasa Coast wamepewa mapochi wameshindwa. Ndio matokeo yake imeishia hivyo. Lakini walikuwa washinde Coast.
Sawa sawa. Bana kule sasa tukiangalia mmempiga mtu goli 2 ambako Fiston Kalala Mayele sasa. Unajua hilo?
Najua Mayele kapiga goli na alipofunga goli, yani ulisikia uwanja mzima hapa wanaanza kupiga kelele kupayuka. Saido Mayele kashatangulia huko. Jitahidi. Yani walivurugwa, walichanganyikiwa. Walichanganyikiwa. Sasa unajiuliza hawa Simba mbona malengo yao yameshabadilika? Wao mwanzo walianza vizuri kabisa. Hatufungiki, hatupigiki. Unbeatable. Sijui ni nini lakini tunashangaa wanashangilia kiatu tu. Hiyo ndio shida yao sasa.
Msimu unaisha mkiwa mabingwa.
Yes.
Labda sasa msimu ujao mmejipangaje?
Sisi tumeshasema ni miaka 10 mfululizo. Umeona hivi kikombe ameleta kikombe kingine? Yaani kila sisi kila mwaka akileta kombe kipya, tunachukua kwanza sisi. Tutachukua vikombe vipya watakavyo, yani sisi hata wakituwekea watuwekea kijiji kisahani pale sijui jiwe. Sisi tunabeba. Sisi makombe yetu sisi tunachukua. Simba hawezi kuchukua kombe. Watachukua kombe basi batakiwa na hali mbaya. Lakini sisi tunachukua. Tumekosa kosa makombe 4 na hili walisali sana kupata kile cha kafu kile. Washukuru sana.
Walisali?
Walisali sana kupata sisi tukose kile cha kafu, lakini tulikuwa tunakibeba kile. Ni kanuni tu. Yaani washukuru kanuni zimetuzuia pale. Lakini tulikuwa tunabeba vyote. Vikombe vinne, nikuibia vikombe vinne.
Vikombe vinne.
Yes.
Bana.
Kwa hiyo mwaka huu tumechukua na mwakani tena. Sasa ukitaka kuona wale jamaa tumewashika pabaya. Mwaka wa mpira mfululizo hawajapata hata kidogo, wanapata visoda tu. Hata kidogo hamna alichopata.
Simba.
Simba. Sisi miaka miwili mfululizo tunachukua vyote vya Tanzania. Miaka miwili mfululizo.
Mfululizo ulikuwa unapata nini?
Sasa mnaanza kuzungumza historia. Sasa tunazungumza historia si hatutaki. Tunazungumza yaani ndio haya mambo wanazungumzia mahali ile kombe lao ile la Abiora. Si ndio? Ukiwauliza hawa wote kwa hawajazaliwa. Kombe nzizo, yani ukicheza mpira ukitoka atakayewahi kurusha ndio huyo huyo. Lile kombe la Abiola lile alitambuliki.
Acha nikusawazishe. Cha kwanza, nyinyi mmesema kwamba sisi tuna Google watu kwa sababu mwaka 93 tumetenda kucheza finali.
Yaani zungumzia millennium iliyopita. Nazungumzia makombe ya millennium iliyopita.
Lakini cha kushangaza na wao juzi tu siku mbili wameenda kugugo na wao. Na wao wameenda kugugo hata nakwambia Lunyamila ashafunga goli 5.
Eti kwa sababu Saido kafunga juzi na wao wameenda kugugo. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe umerudi kwenye mtandao na kugugo.
Yote mlianza nyinyi.
Umeanza kusema Lunyamila,
Wameanza kuleta iliyopita.
Kwa hiyo unakiri kwamba Simba ilishawahi kucheza finali?
Mimi mambo ya karne iliyopita, mambo ya millennium iliyopita, mimi siwezi kuzungumzia. Hebu ngoja kama amecheza, ndio? Hebu watuletee basi magoli YouTube. Watafute magoli YouTube tuyaone.
Alikuwa Kirungule.
Sasa wewe hata ukiambia bana ilikuwaje kwaje, hamna tena hadithi. Mimi ninavyojua, yani wanasema wamecheza kombe kama ile tulicheza sisi. Lakini mimi najua ukicheza ile kombe kama yule bingwa anacheza na nani? Na bingwa wa Champions League. Sasa tuulize yule Stella Abidjan. Je, alicheza na Al Hilal kipindi hicho?
Muulize.
Kanuni
zilibadilishwa. Bwana alicheza.
Sikiliza, acha nikwambie kanuni zilikuwa tofauti.
Kwa hiyo nakubali kama ile ni kombe tofauti, sio kombe hilo.
Kombe ni hilo hilo.
Kombe hilo
Kombe linatayarishwa na kafu. Kombe linatayarishwa na kafu.
Mbona walicheza Zamalek na Al Hilal? Kwani wasingecheza Stella Abidjan na Al Hilal?
Kwani tukija kwenye historia hata 2003 tumemtoa Zamalek akiwa